Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo nakuletea Issa Tambuu, mmoja kati ya wafanyabiashara hapa jijini Dar es Salaam. Tuzungumze naye mambo mengi. Unafahamu kabisa mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio huo sasa umeingia. Kuna mambo gani ambayo yanatakiwa tuyazingatie na mambo gani ambayo yatakiwa tuyazingatie kipindi hiki ambacho tunaingia kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini mambo ya kimjini mengi ambayo atayazungumza hapa kuhusiana na wasanii, burudani na vitu vingi ambavyo vinatokea. Mambo vipi ndugu yangu kwanza?
Mambo mazuri, lakini sasa natakiwa uanze na asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inakaa uzuri kabisa katika mwezi huu wa Ramadhani. Kwa kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika Ramadhani njema. Lakini tunamuomba Ramadhani hii iwe ni sehemu ya sasa sisi kufanya ibada yetu, ambayo ibada hii itatufanya tuachane na yale yote mabaya ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza na kufuata yale yote mazuri ambayo Mwenyezi Mungu ametuelekeza.
Na ni vitu gani ambavyo watu ambao wanaingia kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa maana Waislamu wote duniani, wanatakiwa kuvifuata na vitu gani ambavyo havitakiwi kufuatwa kabisa kwenye mwezi huu wa toba?
Vitu vyote ambavyo vimekatazwa vipo vinajulikana, bahati nzuri. Lakini tusome mwezi wa Ramadhani, vitu vimekatazwa muda wote. Hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekataza kama mwezi huu ufanye, mwezi huu usifanye. Vyote umekatazwa muda wote. Lakini Ramadhani imekuja iwe ni sehemu ya kuwakumbusha, yani imekuja ikusamehe madhambi yote uliyofanya ndani ya mwaka mzima. Lakini baada ya Ramadhani ikiisha, iwe ni sababu ya wewe kuwa katika mustakima, au katika njia iliyonyooka. Ndio lengo la Ramadhani.
Kuna baadhi ya watu wakati wanaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani wanasema kabla ya Ramadhani wanavunja jungu. Hii imekaaje? Inaswi?
Mwenyezi Mungu amekataza kufanya maasi muda wote. Kuvunja jungu ni nini? Kuvunja jungu ni maana unataka kufanya kitu ambacho hautakuja kufanya tena Ramadhani. Sasa hapo utakuwa umuogopi Mwenyezi Mungu, utakuwa unaogopa Ramadhani. Na lengo la Ramadhani imekuja ili watu wawe wacha Mungu, wafanye ile ni ibada kama ibada zingine. Kwa kama utakuwa tunafanya kitu kwa ajili ya kuvunja jungu, utakuwa mtu katika hasara, miongoni mwa watu ambao utakuwa katika hasara. Inatakiwa ujiandae kwa ajili ya kupokea Ramadhani, lakini sio kwa kuvunja jungu.
Issa, wewe ni mmoja kati ya watu ambao unafuata sana dini na unajua jinsi ambavyo ya kumuomba Mwenyezi Mungu akupe baraka kwa namna moja au nyingine. Lakini tunaona kwenye baadhi ya siku za mwezi wa Ramadhani ndio siku ambazo nyumba za ibada zinajaa sana, kwa maana ya watu kwenda kuomba, kufanya toba na vitu kama hivyo. Lakini siku za kawaida inakuwa nyumba za ibada waumini ni wachache. Hii inasababishwa na nini?
Sasa hii ni sababisho ndio ile watu wanapata hasara kwamba baada ya Ramadhani kuisha na mtu naye anaishia hapo, kwamba inaonekana wewe hukufuata yale mafundisho ya Mwenyezi Mungu, wewe ulifuata Ramadhani, lakini hichi ni kitu kibaya. Lakini mimi nawasihi wale wote ambao Ramadhani Mwenyezi Mungu ametusaidia, yani ametunusuru tumefika salama. Hebu tujitahidi iwe ndo nafsi yako ijue kama ndo Ramadhani yako ya mwisho, kwamba hautoiona nyingine. Kwa baada ya hii, hiyo ni sababu ya wewe kubadilika, kuacha yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza na kufuata yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ameelekeza. Yani Ramadhani hii iwe ni sababu ya wewe kuwa mcha Mungu moja kwa moja. Hii itapendeza sana.
Maneno yako kwa Waislamu wote ambao wameingia kwenye mwezi wa toba ni yapi?
Mimi kwanza tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika katika Ramadhani, kwa sababu wapo watu wengi wameshindwa kufika Ramadhani, wengine wamefikwa na mauti, wengine wana maradhi makubwa ambayo yanapelekea hawezi kutekeleza ibada hii ya Ramadhani. Kwa hiyo lakini la mwisho, Mwenyezi Mungu atujalie apokee funga zetu tunazozifunga kwa ajili ya nafsi zetu. Hiyo ni sababu ya kutupeleka katika njia iliyonyooka. Tusamee madhambi tunayoyafanya kwa kujua na kutokutojua, lakini pia tujalie afya njema tuweze kukamilisha hii siku 30 au 29 za Ramadhani hii.
Tukiachana na hapo, watu wengi kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu wewe ni mtu kwenye mitandao pia, wanasema kwamba Issa Tambuu na Doto Magari huwa wana vita kubwa. Yaani lazima kuna kasheshe litatokea. Wewe inasababishwa na nini kasheshe lenu? Au ni kutengeneza tu content?
Hapana. Labda watu wasichokijua ni kwamba unajua sisi tunajaribu kutengeneza content ambazo zitakuwa haziwachukizi wengine, lakini pia hazivunji sheria zetu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia hata hazivunji sheria ya Mwenyezi Mungu.
Pia lengo letu kubwa ni watu waweze kutufuatilia nani. Lakini tunashukuru Mungu pia zimekuwa ni content ambazo zinakwenda sana. Ukiziangalia kwa Instagram zinapata namba kubwa sana. Kwa hiyo inatusaidia sisi tunafanya biashara. Doto ni influencer. Doto anahitajika kila muda, wewe anasikika sikika. Na mimi mfanya biashara nahitajika sana kila mtu anahitaji Tambuu nini anauza magari, umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatusaidia sana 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 sana.
Na kutambulika kwako kwenye mitandao, kuwa karibu na Doto, najua kabisa watoto wa mjini, mtu kama wewe ambaye anajua kabisa kibunda kipo, lazima unakuja kuja DM. Ni DM za namna gani ambazo zinakusumbua sana kichwa, ambazo hutaki mtu aje na akakucheki DM?
Sasa DM unajua huwezi kukataza, kila mtu anakuwa ni uhuru wa kutuma DM. Bahati sema si niseme bahati nzuri si bahati mbaya. Mi DM yangu ukituma message tunakukaribisha hapa moja kwa moja. Kwa hiyo ukituma tu chui, hello, karibu Tambuu Motors, tukuhudumie kwa haraka zaidi, umewekewa namba pale. Kwa hiyo umeona eh? Kwa hiyo mimi huwaga unakujibu moja kwa moja. Lakini tunashukuru wamekuwa watu wengi kututafuta, wengine wanakutafuta kwa mambo binafsi, wengine kutafuta kibiashara. Yote huwezi kuyakataa, lengo ni kuyasikiliza, afu mwisho wa siku unayatolea maamuzi.
Ni DM gani ambayo ushawahi kukukorofisha, akakukwaza, akakuharibia siku kabisa?
Sasa unajua bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi sio mtu wa kukwazika. Mimi hata uje na kitu kibaya kiasi gani, mimi nitakipokea. La mwisho wa siku kama nitakupa ushauri nitakushauri. Wengine wanakujaga wanatukana, bwana, lakini ni kawaida, unajua huwezi kumkataza mtu kutoa mawazo yake. Lakini mwisho wa siku unamuelekeza kwamba unachokifanya hichi si kizuri katika jamii. Lakini sio tukata jamii, hata wewe mwenyewe matusi sio kitu kizuri. Unaweza ukatoa ukatumia lugha nyingine nzuri ya kufikisha ujumbe wako na mtu akauelewa kuliko kutukana.
Doto Magari, urafiki wenu unakuongezea nini kwenye karia yako?
Kwanza nafurahi, unajua mimi ni mtu ambaye napenda kufurahi. Na Doto ni mtu ambaye ananifanya muda wote nakuwa na furaha sana, nafurahi kwa kile tunachokifanya. Lakini pia imetusaidia kwa kiasi kikubwa sana katika biashara zetu. Watu wametufahamu, watu wanafahamu Tambuu Motors, wana tunajua tunafanya kitu gani. Na unafahamu biashara yote duniani inataka matangazo. Endorsement zinafanyika, bila kufanya hicho hawezi watu kufikia watu wote.
Lakini kuna wakati Doto Magari alijitangaza kabisa kwamba katika karia yake ashai kupitia akawa mwizi na vitu kama hivyo mtaani. Hii haikukuogopesha kuwa naye karibu?
Hapana, unajua sasa kila mtu anakuwa na mapitio yake. Na kitu kizuri ni baada ya kuona hichi kitu ni kibaya na hakifai na ukakiacha, hata jamii yote itakupokea, itaona kwamba yes, huyu ni mtu mzuri. Na ndio maana Mwenyezi Mungu amesema anasamehe madhambi yoyote yale. Fanya dhambi aina yoyote, lakini ukimkurubia kwa Mwenyezi Mungu, ukamwomba akamtaka msamaha, basi yeye anakusamehe. Kwa hiyo Doto aliacha vitu vibaya akawa mtu mzuri. Kwa nini tusifanye naye kazi? Tunafanya naye kazi tu kwa uzuri kabisa.
Wewe una staili yako, ndevu nyingi. Doto ana staili yake, nywele bila kuchana. Hii ikoje hii?
Hii imekaa vizuri. Mimi na kipara, unajua eh? Sasa kipara na nywele haziendani, kwa nikaamua nikatengeneza style fulani, nikapunguza nywele nikaacha ndevu, mashallah. Na mimi kwangu ndevu kwenye Uislamu ni sunna. Kwa hiyo nimekwenda na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kila kitu kimekaa sawa. Doto sasa si muuni, Doto unajua muuni, mwachie na nywele zake. Atajua mwenyewe.
Na hapa ipo.
Labda ilizi.
Niliona labda ilizi.
Ilizi eh.
Niliona Mheshimiwa Rais akiwa Kizimkazi alimtaja Doto kwa maana ya kumsifia, na kijana wangu yule mwenye manywele na nini.
Yeah. Na hapa hivyo.
Doto baada ya kutajwa na Mheshimiwa Rais, kama ulikuja kukaa naye sababu ni mtu wake wa karibu kabisa, alikuwa anazungumza nini?
Kwanza ilikuwa ni moja ya big moment, yani katika kitu ambacho tulikipokea kwa ukubwa sana ni kile pale. Kwa sababu ukiona kumbe kuna vitu mnavifanya mpaka kiongozi mkubwa wa nchi Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kimemfikia, na mnafanya kitu kizuri sana. Kwa hiyo sisi binafsi tulifurahi sana sana sana, katika watu ambao nilifurahi mimi, lakini hata alipokuja alifurahi kwa na maneno yake. Upi Issa uniwezi, unajua tunataniana. Issa mimi uniwezi wewe, Rais ananijua, hakujui hata ni hajui kabisa tena. Ile anajua anapenda kutania, lakini kitu ambacho tulifurahi sana tukaona kumbe kinachofanyika mpaka viongozi wa juu wanakipenda, wanakisupport, kwa hiyo ni kitu kizuri. Kwa hiyo binafsi tulikipokea kwa ukubwa sana.
Anapokea mialiko mingi sana Doto Magari, lakini hatuoni mkiongozana kwa pamoja, kwa sababu watu wanaonaga kama mapacha hivi. Yeah.
Doto amekuwa ni mtu ambaye anapokea mialiko mingi sana, mingi ya kiserikali na ya kinini. Lakini sasa ukumbuke Doto ni influencer, mimi nafanya biashara. Mialiko mingine inamuhusu sana yeye kuliko hata mimi. Lakini ile ambayo inanihusu mimi tunajitahidi tunakuwepo, mfano msibani kwa Dida, yale ya kijamii ambayo lazima na mimi niwepo, namshukuru Mungu anakuwepo msibani tunakwenda wote. Ile mialiko ambayo labda tumealikwa sehemu ya viongozi mimi niwepo na mimi nakuwepo. Lakini sasa ya influencer mimi nitakwenda Doto naenda kutangaza duka, mimi na sanaa. Naenda kutangaza.
Mimi natangaza duka. Yeah.
Ni vitu gani ambavyo unavifurahia kwa wanamuziki wa Tanzania, hususan wanamuziki wa Bongo Flava?
Wanafanya muziki mzuri kwa sababu kwanza wanatangaza nchi, lakini pili sio kutangaza tu nchi, wanawapa watu burudani. Umeelewa? Burudani nini? Burudani kuimba muziki mzuri, wanaojitahidi kufanya muziki mzuri, wanaimba, wanaelimisha jamii. Kwa hiyo wanafanya kitu kizuri. Umeelewa?
Bongo Movie?
Hata Bongo Movie wanafanya vizuri. Kuna Jua Kali, sio kuna Huba, kuna nini. Ni watu ambao nao wanafanya vizuri, wanaigiza maigizo mazuri ya kuelimisha jamii, ya kufurahisha. Kwa hiyo watu wanahitaji kupumzika wakifika nyumbani, waangalie. Na bahati nzuri tunashukuru sasa hivi imeanza kuwa inafanya vizuri tena Tanzania nzima Bongo Movie. Kwa mimi nawaambia waongeze spidi sana, tufikie ile miaka ya nyuma ile ambayo ilikuwa ina Bongo Movie ilikuwa ina nguvu sana sana.
Tumeona wasanii wengi sasa hivi wakisapoti kwenye masuala ya kisiasa, wakisogea kwa maana ya kupushi kwenye Chama cha Mapinduzi. Labda unaizungumziaje hii?
Sio kitu kibaya kwa sababu nchi yetu ni nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina mfumo wa siasa. Na sio dhambi mtu kushabikia chama chochote cha siasa unachokiona wewe kina kupendeza. Kwa hiyo mtu akisema anashabikia CCM ni kitu kizuri, kaona ni chama ambacho kinaongoza nchi, kinafanya vizuri, kinawaongoza Watanzania vizuri, hana shida yoyote. Na akisema ashabikie upinzani, sawa, pia naye ana uhuru wake wa kufanya hivyo kwa sababu nchi imeruhusu hicho, katiba yetu imeturuhusu, imeweka vyama vingi vya siasa. Kwa hiyo mtu utakuwa una uhuru mwenyewe wa kuchagua kipi cha kuchagua. Lakini hapo katika kuchagua sasa, natakiwa uchague yule ambaye anatenda kazi, anafanya kazi vizuri, anahudumia wananchi vizuri, yani kwa kifupi kiongozi mzuri anajulikana na chama kizuri kinajulikana.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.